Ya, nipo kwenye mtaa kwa mtaa naenda kuisaka habari, si ndio? You gotta talk. Nachukua usafiri hapa, naenda kuisaka habari. Chala. Taxi velo. Niko tugende. Ah, hapa kwetu Rumonge usafiri ni taxi velo, moto, mambo ya bisi bisi ni town, si ndio? Ah, tugenda hage mbele man. Yeah. Baki na mimi, si ndio? Hapa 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 hapa, stop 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 stop. Yeah. Fresh fresh man. Haina noma. Yes. Ndani ya studio Super Diamond. Yes, kwenye kipindi chako pendwa sana ambacho kinaitwa Mtaa kwa Mtaa, na leo hii ni exclusive interview ambayo tumetembelea katika mjengo wa Super Diamond Studio, na katika eneo hili, katika studio hii kuna tumika wajalii wawili, Detama Hussein pamoja na Mwira OG. Hawa jamani ndugu, lakini waliona pamoja watumike kwa pamoja, na ndio maana wakawa pamoja katika studio kama na hii. Na leo exclusive interview Mwira OG nipo naye, ana mengi ya kuzungumza, ana mengi ya kuchangia katika industry ya Remge Flavor, right? Hebu nifuatilie, hebu angalie kitu gani ambacho nataka kukizungumza. Okay? You gotta talk man. Come on. Mwira OG. Mwira. Vipi ndugu yangu? Eh bwana, tumekuja kutembelea bwana. Naomba tusikilize kidogo. Yes, come on. Njoo tupige story kwanza hapa nje. Yes, tayari nimeshamuita Mwira OG, anakuja huyo hapo. Hebu msikilize, ana mengi ya kuzungumza sana, ana mengi ya kuchangia katika industry. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh bro.
Uko poa?
Poa, namshukuru Mungu.
Sema tumekupigia surprise.
Kweli.
Hii surprise umeionaje bwana?
Kwanza nashukuru sana kuona mmeingia. Kwanza nimeshtuka. So sikutegemea kama nitaiona kamera mbele ya macho yangu.
Okay, haina noma. Basi naomba sasa tupatie nafasi kidogo, tutulie kidogo, alafu tupige story, okay? You gotta talk.
Asante sana.
Mwira OG, mambo?
Poa bro.
Uko poa?
Safi, namshukuru Mungu.
Okay. Sasa sisi na tuna mambo machache ambayo tunataka kufahamu kutoka kwako, na kwanza tuanzie kwanza ofisini kwako hapa. Yes, hapa tumeona hii ni studio ambayo inaitwa Super Diamond Studio na ni studio ambayo ni kubwa sana hapa kwetu Rumonge, lakini sisi tunataka tufahamu historia fupi tu kwa uchache namna jinsi ilivyoanza hii studio na tukichunguza kwa undani zaidi, wewe unatumika wewe na kaka yako ambaye ni Detama Hussein, na hapa pia kuna picha mbili ambazo zipo kwenye background ya mbele ya studio. Kuna picha ya Diamond Platnumz pia na kuna picha ya Big Fizzo. Sasa sisi tunataka tufahamu hii ina maana gani na hichi kitu kwa historia kiufupi kabisa, mwanzo kabisa wa studio hii ilikuwa vipi?
Ya kwanza Super Diamond Studio kama sikusahau inaweza ikawa ilianza 2010 kama sio 2009. Super Diamond Studio ni studio ambayo kwanza ni kongwe hapa Rumonge. Ni studio ambayo ni kongwe na mmiliki au CEO ni vile vile Detama. Hajawahi kuchangiaga na mtu. Kuhusiana na labda historia ya jina, mimi mwenyewe nimeikuta. Haya majibu naweza kayatoa labda brother, kwa sababu mimi hilo jina nimelikuta. Ila historia ya picha ya Diamond na Big Fizzo. So kwanza sisi ni watu ambao tunampendaga sana Big Fizzo. Kinyume na Diamond, Big Fizzo naweza nikasema kwanza ni familia. Ni mtu ambaye tumempenda tungali wadogo, tukakuwa tunamuelewa. Kiupande wangu mimi naweza nikasema ndo maana kubwa sana ya Big Fizzo kuwa hapo. Diamond Platnumz, so hata kwenye jina nadhani inavyoitwa Super Diamond, alafu akawa yuko eko Diamond, inakuwa ni kitu fulani hivi kama kuvutia. Ila historia ya Diamond iko hapo ni kama tunapenda sana anavyoimba, tunapenda sana anavyofanya mziki, tunapenda sana anavyotoa mziki chini na kuupeleka juu. Yeah.
Diamond Studio nadhani kwamba tutamuuliza brother Detama tukipata nafasi ya kupiga story mbili tatu, tutamuuliza nini sababu ilisababisha mpaka studio iitwe hivyo. Lakini sisi kitu ambacho tunataka kufahamu kutoka kwako ni kwamba inakuwa sio rahisi sana usema kwamba mtu na mdogo wake ukaa fasi moja na watumiki kwa pamoja. Mimi nataka niulize ni changamoto gani ambazo mnapitia na uona hisi kwamba ni kwa sababu gani ambayo ilisababisha mpaka wewe na wewe brother wako muendelee kutumika kwa pamoja mpaka sasa?
Kwanza kikubwa naweza nikasema labda nimechukua kwenye huu muda ambao nimekaa karibu na brother wangu. Mimi unaweza kaniona mtaani kivingine, ila nikiwa mbele yake mimi ni mtu ambaye nina heshima sana. Labda heshima ninayompa au heshima ambayo niliiona kwake, naweza nikasema ni heshima ambayo nilielekezwa kidogo na yeye, nikatumia kuishi naye, so naweza nikasema tunadumu sana. Mimi na Detama hatujawahi kugombana bro, hatujawahi kugombana. Kikubwa tu labda naweza nikasema nachokijivunia kwake huenda ni heshima, kwa sababu sijawahi kumpa kitu.
Labda yeye ndo huwaga ananipa vitu tu sana, lakini kinachonifanya nizidi kuwa karibu yake every day ni heshima ambayo huwaga naitumia.
Ni changamoto zipi sasa ambazo mnapitia katika kazi yenu hii?
Changamoto inaweza ikafikia kipindi labda ambayo naweza nikasema hii ipo kiharaka haraka. Naweza nikasema labda leo kama hivi mimi kila Jumatatu situmikaje. Naweza kasema acha leo nikapumzike, anafika nakaa yeye mwenyewe brother. Anapokaa yeye mwenyewe brother, nikirudi na wateja waga wanatuchanganya sana. So naweza kukutana na mteja ananiambia nilimwachia pesa kaka yako. Ni changamoto kama hizo, ukimuuliza kaka anakwambia hapana, alikupiga huyo, vitu kama hivyo. Ila kivingine vyote alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu tuko fresh.
Safi sana. Okay, tuachane basi na hayo, tuingie katika industry sasa. Tuhamie kabisa, tuhame CJ, tuingie sasa katika game ya Rumonge Flavor. Nadhani kwamba wewe OG ni mtu ambaye unafuatilia sana game hii, si ndio?
Kabisa.
Okay. Sasa hapa kuna mambo fulani ambayo tunataka tuyafahamu kutoka kwako na kuna mambo fulani ambayo tunataka tuyatengeneze, lakini wewe ndio mhusika mkuu ambaye utayatengeneza haya mambo. Okay? Okay, kwanza kabisa nataka kwanza nianze na ili swali moja kwanza la kizushi. Na nikikumbuka siku za nyuma kuna story ambayo uliwahi kushare kwenye Instagram yako usema kwamba wasanii wako pendwa wa hapa kwetu Rumonge ni wawili tu, ambaye ni Msamaria Danielo pamoja na Big Fizzo. Na tofauti na hapo hakuna msanii mwingine ambaye unaweza kumposti wewe. Lakini kitu ambacho kimetushangaza mpaka sasa hivi hawa watu au wasanii wawili hawaendelee kuwaposti. Unaweza kutuambia ni sababu gani ambayo inasababisha mpaka sasa hivi hawaposti hawa wasanii?
Naam, kwanza labda niseme ni kutokana na labda unaweza ukajiweka karibu na mtu fulani, by the way ukaja kugundua ya kwamba mbona mimi najiweka sana karibu ya huyu mtu, mbona hanijali, mbona hata ni kiufupi naweza kusema Big Fizzo kwanza mimi naweza nikasema ni wa mdamu. Msamaria ni msanii ambaye naweza nikasema nilikuwa karibu yake sana kwa kusaidia, labda kwa kusaidia at least ule kusaidia kushare, kuposti sawa sawa tu kama na ndugu. Ila Msamaria ukiangalia alikaa kimya. Sasa msanii akikaa kimya zaidi ya mwaka bro, unakaa unaposti nini? Lazima utakutana na vipengele vingi sana. Ona msanii wako ameisha, ona hivi na hivi hivyo. Tukawa tumepotezana kwa sababu Msamaria alipotea kiasi cha mwaka na nusu. Simuoni hata kwenye sura yangu. Ukiniuliza alikuwa wapi sijui. Na moyo waga uchelewi kuchagua. Waga nikakaa tu nikafikiria acha niangalie nani. Nikaamua kufuatilia wenye niliona karibu. Kuhusu la Big Fizzo, Big Fizzo ameshakuwa. Nisikudanganyi bro. Si ni wa karibu sana na Big Fizzo, ila kuna kitu tunamfanyiaga Big Fizzo lakini hatakaji. Unaweza ukamposti Big Fizzo ukasifia sana. Baadaye ukaja kuona brother mbona, maanake ni vitu ambavyo havitakaji kusifiwa, kupewa sifa zenye ana. Alafu niwaambie tu labda baadhi ya watu ambao wananifuatiliaga, mi sio promoter, mi sio shabiki, ila mi ni mtu ambaye napendaga kutangaza kitu chochote kizuri cha mtu wowote pasina malipo. Ndo najikuta tu niko hivyo. Lakini ukiniambia mi ni promoter, hapana, nakataa. Ila napendaga kusaidia kitu kizuri cha msanii wa hapa kwetu, kizuri chochote cha msanii wowote, kukiposti, kukishare ili kifike mbali na kuaga na naona kama tunaitoa Rumonge sehemu tunaipeleka sehemu. Hivyo.
Safi sana. Haina noma. Sasa okay, sasa hapa nataka nikupatie challenge, okay? Hapa kuna nataka nikupatie challenge. Nadhani kwamba wewe ni mtu ambaye unafuatilia muziki wa Rumonge na unaofahamu baadhi ya wasanii wengi sana, unawajua wasanii wakali wa hip hop, wanafanya nyimbo bora, vitu gani. Okay, lakini sasa katika mwaka wa 2023 ambao ulianza na mpaka sasa hivi umeisha. Lakini mimi nataka nikupatie challenge unichezee hii character vizuri sana, si ndio? Nataka unitajie wasanii 10, alafu baadaye utawaweka kwenye vipengele tofauti tofauti. Donc hizi ni tuzo ambazo naweza kupa wewe, lakini sasa wewe ndio utachagua hii tuzo inamfaa mtu fulani, huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani. Sijui character unaicheza vipi.
Kwanza niombe msamaha kwanza kwa sababu sio kila mtu anapendaga anauaga anafurahia maamuzi ya mwingine au aga anafurahia maono ya mwingine. Kwa Rumonge mimi ningekuwa karibu na wasanii wote, kuna baadhi mimi ningewaambia we acha kuimba, we acha kuimba, we acha kuimba.
Kwa nini?
Rumonge tuna wasanii wengi, lakini wasanii ambao wanafanya vizuri hawazidi wa 6 au 5. So hao watano naweza nikawataja au nikawagawia hizo tunzo au nikafanya chochote kuhusu watano, ila wale wengine wasijisikia au wasijione hawatofurahi. By the way, mi huwa nachagua kitu kizuri.
Huwa nachagua kitu chenye maendeleo. Nikapewa nafasi ya kuchagua wasanii ambao nitakao wagawia hizo tunzo, huenda naweza kachagua 6 tu au 7, wengine bado 10 hawaenei.
Kumi hawaenei. Tuishi basi nao wa sita basi au wa saba basi.
Naam, labda nisikie hivyo vipengele ili nianze kuwagawia au nitoe vipengele peke yangu.
Utoe vipengele peke yako, okay?
So mimi naweza nikaanza na tuanze kwenye album, wasanii wenye EP. Tuanze kwenye EP hapa. Nafasi ya EP 2023 bro, ukikataa kusema William, ukakataa kusema William una roho mbaya. Naweza nikachukua nafasi ya maalbum nikampa William moja. Nikarudi kwenye msanii bora wa kiume Rumonge, naweza nikampa Fabitozi, zinakuwa tunzo mbili hizo. Nikarudi kwenye nyimbo bora Rumonge 2023, anaweza kapeleka Fabitozi, manake zinakuwa tatu hizo. Nikarudi kwenye nyimbo pendwa, nyimbo pendwa Manake hit song ndo hii nyimbo bora.
Hit song.
Nyimbo pendwa anaweza kapeleka William.
Nyimbo yake gani?
William anaweza kapeleka na Mama Roda, kama ni Mama Roda.
Singiye mu maligala, singiye gutarama, ngiye gusakalale, ninaza turye, oya singiye mu marigara, singiye gutarama, ngiye gusakalale. Oh mama Roda, mi ukiniacha nitaumia, nitaumia. Noneho meze foka ndinabwari siasa, baby tulia, baby tulia, baby jioni, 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 oh jioni, jioni, baby jioni, jioni, baby jioni.
Roda.
Road.
Mama Roda kama sijasahau. Mama Roda ni nyimbo iko vizuri. Ni nyimbo hata ukiwa unaisikiliza Bujumbura lazima ukuulize hii ni ya Rwanda, ni ya wapi? Ni nyimbo ambayo imeendelea.
Yes.
Tukarudi kwenye collaboration, msanii ambaye naweza kumpa alishirikishwa at least akafanya vizuri. Nikampa Ravicenti. Ravicenti amefanya vizuri kwenye Suzana, kwenye Anaigiza. Nikarudi kwenye
Video bora.
video bora, video bora bro, tuwe wa kweli. Rumonge video bora anaweza aka 2023 waliofanya kazi 2023 video bora anaweza akapeleka tena Fabitozi. Tukarudi kwenye nyimbo labda tuseme nzuri ya Kirundi. Nyimbo nzuri ya Kirundi naweza nikampa Tiger Breeze. Tukarudi manake naweza nikachagua wasanii wachache tu kwa sababu wengi hawajui kuimba, lakini wanaimba na wanatulazimisha sana sana sisi, wanatufuata kutulazimisha tuwasaidie. Utamsaidia mtu ambaye ushamposti Fizo. Fizo anaweza akaingia kwenye akaunti yangu akaona ah, udogo kaniposti. Baadaye anakuja kunikuta nimemposti msanii ambaye hata akisasikia anavyoimba nakuja kuonekana kama mimi ndo labda nachanganya maharage na sombe. Hivyo. Tunaendelea kwenye 7 au 6. Tuko kwenye 7. 7 naweza nikampa Ebadasi. Mwimbaji mzuri. Ebadasi anajua kuimba braz. Ana sauti ya kuimba na anajua kuandika. Sema tu hajatoboa. Mungu hajamjalia atoe hit. Ila kwenye mwimbaji mzuri naweza nikampa Ebadasi.
Kwa nini sasa ulimpa au hawakumpatia hiyo tuzo mwimbaji bora? Baada ya kuchukua kipengele cha mwimbaji msanii bora wa mwaka.
Kwa sababu hajatoa hit. Unaweza kaimba nyimbo nzuri lakini si hit. Ila mwenyewe akaimba nyimbo tu kawaida, titi kutokana na maujanja ujanja yake ametia mle ndani, ile nyimbo ikahit. Lazima achukue huyo. Ebadasi sasa nikampa mwimbaji mzuri wa mwaka 2023, akachukua yeye. Tukaenda kwenye, yani naimpa, yani naweza kumpa Fenji labda, yani roho huku ni nzito.
Kipengele gani sasa?
Kipengele cha labda nyimbo bora ya kuchezeka. Nyimbo bora Kuchezeka, lakini haimwenei kwa sababu hakuna ndoa inabidi
Kuchezeka. Ni nyimbo gani sasa hiyo?
Labda tuseme hii Murushengero kidogo, Murushengero.
Korari, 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 korari.
Murushengero kidogo. Bado tunabaki na tunzo tatu. Hizo tatu tunaweza tukampa bro, mimi zinaweza zikaishia mwasanii wadogo tu sana kweli. Labda nitengeneze mimi wasanii ambao naona Rumonge at least wako vizuri. Tunaenda Fabitozi. Mimi kila saa nasema William kwa sababu nimemwona yuko kitu fulani. Tunaenda William, tunashuka Ravicenti, tunashuka Tiger Breeze, tunashuka Ebadas, tunashuka Fenji. Kuna mwingine dada hivi namsahau jina hivi. Rashmi na hao wengine ambao nimeshataja wanatosha, yani wanatosha kuwa wasanii wa Rumonge kwa sababu washaimba, inaonekana hawa ndo wanajua, hawa wengine bado. So ni vizuri au ni muhimu kama hawa wengine watashikamana na hawa kuwasogeza kwanza, wayalete hayo mafanikio hapa, alafu wataelekezwa baadaye au na wenyewe watakuja baadaye, inakuwa ni kitu kizuri.